Yeah, the preparation is again a very difficult match is in front of us, and we need to be again with every focus we can bring. It will increase the chance to win the game. The game will require a mentally and tactically readiness from our side, because we are playing against a team that will probably also come and stay on a low block. So we have to take patient during the game, and we have to try to break the lines, break the last line to get a lot of opportunities. We played 2 days ago, now we play again. It's not that easy, but we have to do our best because we need the 3 points, and we will try our best, of course, to get the 3 points. You never won against us.
Yeah.
This is in the past, my friend. This is, I don't care so much about the past, what and who won against us or who lost. Every game is a new game. We have to put 100% effort. We have to, and we will respect every opponent, because it's very tough to play against any team. And if you don't respect the football, this can hit you hard back. So we will, and we are a team that respect every opponent, and this is where we will start. And from the first minute is just one way, and this is to attack, to be compact, to be aggressive, and then try to win the game. Yeah, we have today, we have again a training. We have to see which players are fit, which players have some issues with the injuries. But I'm absolutely sure that we will have a team on the field that can bring 100% and win the game. Did we win the game?
Yes. As I said that your priority is always winning, but conceding make you near to lose the game.
If we win till end of the season, I don't care so much about the conceding goals. If we score every time one more goal, it's nice for the people that come, it's more attractive. But all in all, of course, yes, I like this kind of attacking style of play. Yes, you play with a high risk if you attack all the time, but all in all, like I said, until we win every game, I don't care so much about the conceding goals.
Kwa sisi maandalizi ni yale yale. Tunaenda kucheza mchezo huu kutokana na maelekezo ya mwalimu atakavyokuwa na kwenda kuwakabili Tanzania Prisons.
Swali kwa Mshery? Yes, karibu.
Mshery, kwa mara kadhaa mkienda kukutana na timu za daraja la kati, especially Tanzania Prisons ambao hana matokeo mazuri, waga wanaonyesha sana kutaka mchezo. Nyinyi kama wachezaji mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnaendeleza wingu lenu la ushindi?
Tunalijua hilo kuacha kutopata matokeo mazuri kwa Tanzania Prisons, lakini ni timu kongwe na ina wachezaji wazoefu na tunawaheshimu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu kuweza kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana kwetu.
Swali lingine? Mchezaji? Yes.
Anko uzuri una sauti vizuri, ongea kidogo. Kama utapata nafasi ya kwanza, kama mwalimu atakupa nafasi ya kwanza kesho, una kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Sina kikubwa cha kuambia kwa sababu nitacheza kwenda kuipambania timu kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni kwa kila mchezaji ambaye atapata nafasi lazima apambane kuweza kuipambania timu kuweza kupata matokeo muhimu. Hilo mwalimu ameliona na atalifanyia kazi, na sisi kwenda kujitoa na kwenda kufuta makosa ambayo tumeyafanya katika michezo iliyopita na kuweza kuwa bora zaidi.
Kitu gani cha kuambia mashabiki wa Young African Sports Club, wategemee nini hapo kesho?
Kwanza tunaomba jitokeze kwa wingi kama kawaida yao kuja kutusupport, kwa sababu michezo iliyobakia ni muhimu sana kuweza kushinda kutokana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, na kutoka kwao kuja kwao kutusupport na sisi kupata nguvu ya kupata ushindi.
Asante sana, natakia mchezo mwema.
Shukrani sana.